Taarifa iliyotufikia katika construction ya home ground kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kusitishwa haraka iwezekanavyo. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini imeweza kusitishwa haraka iwezekanavyo? Basi nikufahamishe, hizi ni hasira kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba. Hata binafsi ungekuwa ni wewe, basi pengine ungeingia katika hali ambayo anaikuta sasa hivi Mohamed Dewji. Huyu ni mwekezaji ambaye anatumia gharama zake, lakini pia na fedha nyingi sana katika Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa kilichotokea baada ya kuweza kufungwa mfululizo, lakini mpaka muda huu wanazidi kuona katika upande wa ligi klabu ya Simba imeweza kufeli moja kwa moja, yani hawana uwezo wa kuchukua ligi tena. Kwa hiyo kwa klabu Yanga inakuwa ni mara tatu mfululizo tena kuweza kuchukua ligi ya NBC, na of course kabisa imeweza kumtolerate katika nafsi yake baada ya kuona kabisa kwamba katika mzunguko wa home and away kwa upande wa dabi imeweza kufungwa magoli 7 kwa magoli 2, yani kwa siku ya jana ambao waliweza kufungwa mabao 2-1, huku klabu ya Yanga ikiweza kushinda kwa Aziz Ki, lakini pia na Joseph Guede, huku Fred Kouablan. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakitoa lawama kwa kocha Abdelhak Benchikha kwa kipindi cha kwanza, kwa nini hakuweza kumuingiza striker, yaani kuzidi kuwaongezea viungo washambuliaji, lakini bila kuwa ya striker. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana viongozi lakini pia na mashabiki wameweza kumlaumu sana kocha Abdelhak Benchikha, japokuwa kuna wengine alikuwa anamlaumu Hussein Kazi ambaye alikuwa ni beki kisiki kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ishu ya kuweza kusitisha home ground construction kwa mkandarasi ambaye ameweza kupigwa stop tena katika upande wa kile kiwanja cha Bunju, lakini pia na viwanja ambavyo vilikuwa ni private personal information kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika construction ya home ground kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kusitishwa haraka iwezekanavyo. Tunajua Mohamed Dewji alikuwa ni mmoja wa mwekezaji akilaumu sana kuhusiana na klabu yake kwamba haimuingizii faida wala haimuingizii mapato. Kwa hiyo kwa changamoto kama hii imekuwa ni halali kabisa kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa ameona kabisa kwamba kwa muda huu hakuna haja ya kutoa fedha zake na kutengeneza uwanja kwa sababu klabu haifanyi vizuri. Sasa yeye kama yeye hawezi kupata nguvu ya kirahisi kupambania kutengeneza uwanja kwa gharama kubwa ili hali timu haifanyi vizuri. Na binafsi huenda tukamlaumu sana Mohamed Dewji kwamba ni mtu ambaye amekuwa akisusasusa sana, lakini hata ungekuwa ni wewe, hebu jaribu kuvaa viatu vyake kwamba unahisi ni sahihi. Hata kama ungekuwa ni wewe unatoa fedha ukiamini kwamba unapata faida au utapata faida, lakini mambo yanakuwa ndivyo sivyo, na unajikuta kabisa kwamba unatoa fedha ambazo ziko nje ya uwezo wako. Na ishu kama kutengeneza uwanja huwa inagharimu sana na sana. Sasa unaweza ukajikuta kwamba unatoa gharama kubwa sana kwenye timu, lakini kupata mapato yake au pia kupata faida yake inakuwa ni ngumu, tena katika timu ambayo inakopo haina ushawishi wala kutengeneza ushawishi katika upambaniaji wa matokeo katika ndani ya ligi, lakini pia na hata nje ya ligi. Lakini cha msingi tu ambacho ningetamani uweze kufanya ni tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni kuhusiana na hili ambalo linazidi kuendelea baada ya Mohamed Dewji kuweza kumfukuza yule constructor wa uwanja wa Bunju, lakini pia na uwanja binafsi ambao ulikuwa umeweza kuwekwa kama siri kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama home ground play kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, wana Msimbazi. Sasa tukutane kwenye ushauri, maoni hapa na pale, ili mradi tuweze kulitengeneza hili swala liweze kufika mahala pake. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, ku like na comment, and this is how we do. Naitwa King Misha Salaman Talent, lakini nitazidi kukuomba kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia na kubonyeza alama nyekundu ya kengele, ili mradi pindi tu content zetu zinavyoanza kuachiwa, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kupata content zetu, lakini pia na update zetu zote ambazo zina trend, lakini pia na all over the place, lakini pia all over the world, and this is how we do. My name is King Misha Solomon Talent, all the way from Hatuboy Media.